Karibu Tuzo Online.
Haujawahi kukutana na vitu ambavyo vikakuacha mdomo wazi. Sasa leo tukiwa maeneo ya Sabasaba, tunafahamu kwamba kuna maonesho mbalimbali ya biashara mbalimbali. Tumefika sehemu hii ya kwa jamaa wanajiita Platinum Kuku. Wana kuku ambayo inauzwa kwa gharama ya 1 million point something, milioni 1 na kitu. Ngoja tujaribu kumtizama kuku huyu na tujue ni kwa nini anauzwa bei ghali hivyo. Dada, mambo?
Hello.
Mambo mzima mzima.
Poa, mzima mzima.
Hongera.
Asante.
Aisee, tumeona hapa, tumesikia mnatangaza kuku anauzwa milioni 1 point ngapi?
Huyu ni 1,500,000 kwa pea. Huyu kuku anaitwa Brahma, ni kuku ambaye ametokea Malaysia, anataga mayai 120 kwa mwaka.
Wow. Wow.
Yeah.
Na anaishi muda gani?
Huyu kuku anaishi mpaka miaka 10.
Wow.
Yeah. Anataga mayai 120 kwa mwaka.
Wow.
Yeah.
I say so amazing. I say kwa wale ambao inawezekana walikuwa wana maswali mengi na hawajaamini kwamba kuna kuku zaidi ya milioni. Kuku huyu anauzwa milioni 1,500,000. Kitu cha ajabu ambacho inawezekana hujawahi kukiona kabisa, lakini ukifika katika mabanda ya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam, hawa jamaa wanaoitwa Platinum Kuku wanamuuza kuku huyu. Ni kitu amazing eh? Inawezekana hata utakuwa unajiuliza, je, uko tayari kununua kuku wa milioni 1? Lakini kutokana na the way ambavyo alivyo, sehemu anayotokea, maisha ambayo anaishi, anaishi umri mrefu, miaka zaidi ya 10, miaka 10 na kuendelea huko, kitu cha kipekee ambacho inawezekana haujawahi kukitizama na haujawahi kukiona. Nimefurahi sana kuweza kumtizama kuku huyu ambaye anauzwa milioni 1.5, lakini kuna kuku wengine ambao wana bei zao za tofauti tofauti. Inawezekana utafurahi sana kuweza kuwafahamu. Hapa niko na brother ambaye ni muhusika wa hapa, anawafahamu kiuzuri zaidi, atatuambia A to Z kuhusiana na price zao ambazo pia hata wewe inawezekana zitakuacha mdomo wazi. Bro, kuna kuku mwingine hapa namuona anaitwa Silky.
Anaitwa Silky Bantam.
Silky Bantam.
Ni kuku wa Malaysia.
Wow.
Ni kuku wa mapambo. Ni aina ya kuku katika kuku ambazo zipo duniani na hii ni mojawapo.
Yeah.
Ni kuku wazuri sana, wanapendeza endapo ukiwaachia nyumbani kwako, na ni kuku wa faida.
Yeah. Wanaonekana.
Wanataga na kutotoa. Kwa hapo walipo wao wanauzwa 500,000.
Naam.
Kifaranga akishatotolewa tu mpaka mwezi mmoja anauzwa 100,000.
Wow.
Kila mwezi anakuwa anaongezeka bei 100,000 moja. Kwa hiyo kama hao wana miezi 6 wanakuwa tunauza bei ya ofa ya hapa 500,000, lakini wakiwa nyumbani 600,000.
500. Wow, so amazing.
Yeah.
Na changamoto vipi kuhusiana na wateja juu ya bei za kuku? Kuna wengine wengi hawafahamu bei za kuku.
Changamoto ni kutokuwajua tu kwamba ni mojawapo wa biashara.
Naam.
Watu wengi wamezoea kutoa 500,000 kwenye mfugo, labda ununue ng'ombe au mbuzi, lakini hawa unaweza ukanunua hawa na biashara ikawa nzuri tu kama biashara ya duka. Manake watu wengi wanashindwa kutoa 500,000, ila wana uwezo wa kutoa kwenye mayai labda 50,000 yai moja au kifaranga 100,000.
Yeah. Wow. Na wanaishi umri gani hawa jamaa, lifespan yao?
Hawa wanaishi kama kuku wa kienyeji tu, ni na tunalea kwa staili ya kuku wa kienyeji na hawana changamoto yoyote, zaidi ni usafi tu katika mazingira yao wanayoishi.
Ah, okay. Na hawa kuku mbele yake wanaitwa trumpeter.
Hawa trumpet hawa ni kuku aina ya nyingine ambazo kuku ambazo zipo duniani na hii ni aina nyingine.
Naam.
Hawa ni kuku ambao wana masoksi chini kama unavyowaona, isipokuwa hawa wengine hapa wenyewe nywele zao zimekaa kama za sungura.
Naam. Naam.
Hawa wamekaa kama kuku wa kawaida tu, isipokuwa na masoksi chini na ni wafupi, na wenyewe ni 500,000.
Wow. 500,000 pia. Na hawa mbele yake?
Na wenyewe ni silk, isipokuwa tu hawa na rangi nyingine.
Ah, okay. Mbona huyu ana kama weusi hivi? Au tu ni species yake iko hivi?
Ni spishi tu namna ilivyokuwepo, lakini asili yao nyama yao kama ina nyeusi hivi, nyama nyeusi.
Ni nyama nyeusi. Nishawahi kusoma siku moja nikaambiwa nyama nyeusi ni ghali sana huko Marekani.
Sio Marekani tu, duniani kote nyama nyeusi ni ghali, yani black meat.
Duniani. Wow. Na njiwa, twende upande wa njiwa hapa.
Njiwa hapa tunaanzia njiwa wanaitwa tausi, ambao ukicheki hapa unaona vizuri kwenye bango letu hapa.
Parrot.
Hii hapa ukiingia Instagram unaweza ukawapata wengi zaidi, ukaona bidhaa zaidi.
Ambao hao ndo mnauzaje?
Hawa wanauzwa 200,000 kwa wawili.
200,000 kwa wawili.
Kwa wawili, mmoja 100,000.
Ina maana mmoja 100,000.
Na wenyewe ni wanaitwa Indian Fantail, ni wanatokea India.
Na mnauza kwa pair. Wow. Okay.
Yeah.
Nao hapa?
Hapa kuna design kama hivi hapa, unaweza ukaanzia hapa. Kuna hawa nuni, ni aina ya njiwa.
Yeah.
Unaweza ukaja hapa kuna samli, ni aina ya njiwa.
Naam.
Kuna hawa tampeta, ni aina ya njiwa.
Naam.
Kwa hiyo tukianzia hapa kwenye samli, hawa wanaanzia 200,000 kwa wawili ambao wako hapa. Kuna hawa nuni hawa 750,000.
Wow.
Kuna hawa tampeta hapa 800,000 kwa wawili wawili. Wote ni aina za njiwa. Yaani njiwa ni wale wale duniani isipokuwa tu hawa ni wa nje wanatokea mataifa ya Ulaya yani. Yeah.
Na mazingira wameweza kuadapt mazingira hapa.
Wanaishi vizuri tu, wanataga kawaida na wanatotoa bila hata shida yani.
Wow. I say karibu sana, hii ni Planta Media, tupo na brother hapa. Kuna chochote cha kumalizia hapa?
Kuna wengine hapa.
Ndio. Ah, wow.
Hao wengine wanaitwa Texan hao.
Texan.
Texan ni aina ya njiwa na wenyewe.
Wow.
Ukiangalia hivi wako kama kuku, lakini ni aina ya njiwa ambao ukimwachia kwenye garden hatakupa shida labda kuruka wala nini, na wanapendeza wakiwa wamerelax.
Yeah. Naona kama wamevaa vikuku, ni nini hivyo miguuni?
Hiyo ni wanakupa data wana miaka mingapi ukifuatilia na wanatoka nchi gani.
Okay. Ah, okay.
Kama hao hapo wanatoka Romania.
Okay.
Yeah.
Na hawa
Kuna kuku wanaitwa Polish. Hao Polish hao ni kuku aina ya kuku na wenyewe ni wanatokea Poland.
wow.
Yeah.
Na hawa gharama yao?
Hawa wakubwa tunauza 800,000, wadogo tunauza 400,000 kwa wawili wawili yani.
Eh bana. So amazing.
Yeah.
Eh bana, tulikuwa maeneo ya Sabasaba hapa, kuna mengi sana umeenjoy, lakini pia naona kuku hawa njiwa wengine wazuri sana weupe hapa.
Hawa wanaitwa Giant Hungarian.
Giant angalia.
Giant Hungarian.
Wow, wakubwa sana.
Ni wakubwa wanapendeza. Ni aina ya njiwa. Katika vitu ambavyo vina faida pia ni kufuga vitu kama hivi mapambo ambao yenye faida yani.
Wow.
Yeah.
Ambao gharama yake shilingi ngapi?
Hawa gharama yake ni 800,000.
Ah, I see. Nice, vizuri sana I say. Inawezekana ulikuwa ukijiuliza na ukadhani kwamba inawezekana ndege ambao ushawazoea kuwanunua ni ndege wa 10,000 10,000, 20,000, lakini siku ya leo umekutana na mimi, nimekuleta moja kwa moja hapa katika maeneo ya Sabasaba. Tumekutana na hawa jamaa wanaitwa Platinum Kuku ambao wana bidhaa mbalimbali ambazo inawezekana wewe zitakupa maswali mengi, lakini pia zitakupa faida baada ya kuweza kufahamu kitu gani ambacho wanakiuza, kitu gani ambacho utakipata baada ya kununua bidhaa zao ama baada ya kununua ndege hawa. Of course utaenjoy sana. Karibu sana.